Sasa kuna hivi vitu ambavyo vipo hapa, tumepata maelezo, lakini tukisoma maandiko matakatifu katika Hesabu 23 mstari wa 23, ndo hapa anaeleza katika mstari wa 23, wala hakuna uchawi wala uganga utakaosimama katika nyumba ya Yakobo. Kwa hiyo hata sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hata tujapopita katika aina gani ya mambo yoyote tunayoyaona pengine ni ya kutisha, yamkini mwingine unaweza ukawa na hofu, sasa kama yanatokea haya yameshajishirikishwa kwenye uganga, kwenye uchawi, lakini neno la Mungu linasema hakuna uganga wala uchawi utakaosimama katika nyumba ya watu wamwaminio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuviteketeza hivi, wala tusiwe na hofu yoyote ile. Hakuna jambo lolote litakalotokea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuyasema hayo, naomba nimshukuru Mungu. Mtakatifu Mungu, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, Jehova Nisi. Asante Bwana kwa ajili ya maneno yako haya. Asante Bwana mfalme wa amani. Lakini wakati huu Bwana tunakwenda kuyachoma vitu hivi. Bwana Yesu, katawale katika kila jambo litakalotendeka mahali hapa, kwa utukufu wa jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja akajua kwamba hakika wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Bwana, wala hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mfalme. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, omba na kualika nguvu zako mahali hapa kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.